Si ndio? Kwa hiyo mheshimiwa, ni rai yetu kwamba ahirisho likataliwe. Huyo shahidi mtaalamu wa forensic sijui wa nini wa mitambo aliyekagua ile diski akaribishwe tu hapa kizimbani tuhangaike naye. Wakili Kibatala, Kibatala nataka kuongezea kidogo.
Kidogo
Asante.
Kidogo nafikiri sio hoja ambayo inaweza kutuchukulia sana muda.
Sawa sawa.
Nafikiri tu kidogo tu mtu mmoja anaweza katosha hapo kuchangia hapo.
vyote Mheshimiwa, kidogo tu Mheshimiwa, kuna rafiki yangu Katuga ni mshabiki wa mpira, anamfahamu mchezaji anaitwa Eric Cantona.
Karibu Mheshimiwa Kibatala.
Ana msemo wake mmoja aliusema, "If seagulls follow a trawler, it is because they think sardines will be thrown in the sea." Kama ndege wale wa majini wanaofukuzia mtumbwi ni kwa sababu wanajua dagaa watatupwa waweze kula. Kwa nini nasema hivyo?
Okay.
Ni kwa sababu haya yote ambayo yanajiri leo ni mwendelezo wa hoja ambazo tumekuwa tunazitoa za kupinga maahirisho, lakini mahakama mwisho wa siku ina balance. Tumeshamaliza kufanya submission, Katuga anaulizwa, hivi ni kwa nini tena umesema wakati submission zimeshafungwa? Yaani kama anafunguliwa mlango wa mahali pa kutokea hivi, sorry to say, ndio matokeo ya haya, Mheshimiwa Hakimu. Tulipinga ahirisho mara ya mwisho. Kesi hii imesikilizwa mara mwisho tarehe 16. Tukapinga vikali sana ahirisho lililoomba kwa kisingizio kwa sababu ambazo tulitoa. Sasa this is a direct consequence. Oda ya mwisho, sio kama mahakama itaikumbuka. Oda ya mwisho ni kwamba ushahidi wa PW1 umekuwa deferred pending ushahidi wa kuletwa specific witness. Wewe una control proceedings. Huyo shahidi subject to order deferment umeshaonyeshwa.
Naona kama unataka sasa nianze mwenyewe kwanza ni challenge oda yangu niliyotoa.
Hamna anaye challenge order yako mheshimiwa.
Kwa hiyo nafikiri jielekeze basi vizuri.
Hakuna anaye challenge order yako, tunakukumbusha tu kwamba this is a direct consequence.
Jielekeze vizuri basi. Tusirudi nyuma kule. Jielekeze vizuri kwenye hoja.
Maana yangu ni kwamba let us all calm down mheshimiwa, with all due respect. Maana yangu ni kwamba tulitegemea leo cha kwanza ambacho kingetangulia upewe taarifa za whereabouts ya shahidi ambaye ni subject ya subsisting orders. Hizo orders hazijakuwa departed. Sasa hata whereabouts za huyo shahidi huyo ambaye alitolewa specific order ya deferment na akatajwa kimahususi kabisa haujaambiwa. Badala yake watu wanaruka stage, wanataka sasa kuzungumzia mambo yaliyoko High Court. As if your application haikuwa pending wakati PW1 anatoa ushahidi and they were aware they had been duly served. Kesi imeitwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkwizu, hiyo application ya revision against number 14, I mean 14496 of 2025 imeitwa for the first time tarehe 17 June. Tarehe 16 June shahidi PW1 ametoa. Mbona hoja hiyo haikuibuliwa that day? Huo res sub judice kwa nini haukuwa that day? Kwa nini unakuja kuibuka leo very conveniently in light ya order ya deferment ya shahidi? Kwa hiyo mheshimiwa, hoja yetu ni kwamba kama mahakama inataka kuahirisha fair, lakini hakuna reason zozote zilizokuwa set forth. Na wenzetu tungeona wangekuwa waungwana wangesema tu leo hawana shahidi, tu discuss kutokuwepo kwa shahidi. Sitakuchosha kwa kuzungumzia application number 15635 ambayo yenyewe hata kuitwa haijaitwa. Kwa tunasisitiza kwamba mheshimiwa, hakuna sababu zozote zile legally or factually ya kuahirisha shauri hili, na kama litaahirishwa ni kwa sababu tu ya convenience, to be frank, ya upande wa mashtaka. Seagulls will be following the trawler. We are most obliged.